Tulisema kwamba jana Ibn Uthaymeen rahimahullahu aliweka kama mjadala kuhusu habari ya hukumu ya mtu kuswali na kufunika kichwa au kutokufunika kichwa, yani kuswali na kofia au kutokuswali na kofia au kilemba. Akasema fa in qala qailun wa hal yustahabbu sitru ras, je, inapendezewa kwamba kufunika kichwa lirajuli, kwa mwanamume, fi sala, katika swala? Kwa sababu hapa imekuja katika riwaya la yusalli ahadukum fi thawbi alwahid laysa ala atiqihi shay'un. Halafu imekuja riwaya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, tulisoma juzi hii, aliposema kwamba la yakbalu Allahu salata haidhin illa bikhimar, Allah haikubali swala ya mwanamke aliyevunja ungo isipokuwa mpaka afunike ushungi katika kichwa chake. Sasa je, mwanamume nini hukumu yake kufunika kichwa? Ndio tukasema tutakuja kuelezea kwa kifupi. Jibu Sheikh Uthaymeen anasema suala la mwanamume kufunika kichwa wakati katika swala hili yarji'u fi dhalika ila al-aya, jambo hili linarudishwa katika aya aliposema Allah subhanahu wa ta'ala katika aya nambari 31 ya Surat Al-A'raf, khudhu zinatakum inda kulli masjidin, chukueni mapambo yenu wakati kila mnapokwenda msikitini. Bimaana tafsiri, kila mnaposali, katika kila sala mchukue mapambo yenu. Fa idha kana min qaumin la yatammu akhdhu zinatahum illa bighita'i ras, qulna ghita'u ras mustahab. Ikiwa kuna watu katika society, katika jamii, wao yale mapambo yao hayatimii mpaka wajifunike kichwa kitu kama kilemba, kofia, basi tutasema inapendeza kwa mtu kwenda kusali naye akavaa kitu cha kufunika kichwa. Na wa idha kana min qaumin la yahtamuna bihadha, inawezekana ikawa kuna watu wengine wana desturi zao, swala la kufunika kichwa wao halina umuhimu kwao. Wala yaj'aluna ghitaa ras min az-zina, wala hawaweki kwamba kufunika kichwa kwa kilemba, kofia ni moja katika kujipamba. Basi kulna, tunasema la yustahabbu, hakuna suala la kupendezea sana kwamba mtu avae kitu katika kichwa chake. Almuhim, Ibn Uthaymeen rahimahullahu akawa amejibu katika sampuli hiyo. Sasa hapa kuna hukumu moja ambayo hakuieleza hapa, ni kwamba kumbe suala la kuvaa kofia au kilemba ni jambo ambalo halina wajibu katika swala. Kwa nini? Kwa sababu ar-ras laysa bi'aura, kichwa si aura, kichwa tofauti na utupu. Kwa ina maana kwamba kichwa hata ukivaa kofia usivae kofia ni kwamba ni mamoja tu. Sasa hii ni hukumu ambayo umepita wanazuoni wengi, na kwamba mtu yeyote alokuwa aswali pasipo na kujifunika kichwa, hajavaa kilemba, hajavaa kichwa, ni salatuhu sahiha, swala yake ni sahihi, haina gogoro lolote. Haya ni maneno ya msingi ya wanazuoni wote. Sasa labda tuangalie sasa upande mwingine wa shilingi. Al-Albani rahimahullahu yeye amepita katika mapito mengine mazuri ambayo nafikiri yatatupa mwanga mzuri katika msimamo. Je, tuvae kofia, vilemba katika swala au tusivae? Anasema Al-Albani rahimahullahu katika fatawa zake aliulizwa swala kama hili, akasema walladhi arahu, mimi ninavyoona mimi, yani rai yake, anna salata hasiru ras makruha, kuswali mtu kichwa wazi bila kuvaa kilemba au kofia, jambo hili halipendezi, nachukiza, makruha. Akasema fadhalika annahu min almuslim bihi, kwa sababu mwana muislamu yoyote anahitajika istihbabu dukhuli almuslim fi salati fi akmali hay'a islamia, kwamba anapoingia muislam katika swala basi aingie na ile tusema ile hay'a, ile appearance iliyokuwa ya Uislamu kamili. Unapokuja katika kuswali, acha mambo yako yote, basi uje katika hali ambayo unaonekana kwamba huyu Muislamu. Tofauti na kwamba mtu anakuja kusali kavaa jeans, kachomekea. Sasa inaonekana Hakuvaa kofia, sawa, sala yake sahihi, lakini mbona sasa ukija katika kuswali basi naam, hem, chagua sasa ni nguo ipi iliyokuwa itakuwa inafanana kwamba mimi ni Muislamu kamili. Akasema hii ni kutokana na Mtume swalla salam aliposema fa inna Allaha ahaqqu an yutazayyana lahu, kwa sababu Allah ana haki zaidi ya kupambiwa. Na riwaya hii ni refu, imekuja Mtume amesema idha salla ahadukum falyalbas thawbahu, atakaposwali mmoja wenu na avae nguo zake, kwa maana nguo nzuri. Kwa nini? Kwa sababu Allah ana haki zaidi ya kupambiwa, yani kwa maana ikawa mtu ajipambe zaidi anapokwenda katika kuswali. Akasema Al-Albani, walaysa min alhayati alhasana fi urfi salaf, na jambo hili la mtu kutokuvaa kofia au kilemba si katika appearance iliyokuwa nzuri kama ambavyo inavyofahamika kwa salafu. I'tiyad hasal ras, masahaba walikuwa wao si sana kuwakuta na vichwa wazi. Wasairu kadhalika fi turuqat, majiani wanapokwenda katika shughuli zao, masahaba walikuwa si sana kwamba masahaba unamkuta sahaba katika kichwa wazi, usinambie tena katika swala.